Magugu safi! Mpunga oye! Mbuga za wanyama safi! Madini ya Tanzanite je? Wamezuia? Nani kazuia? Ndugu zangu, mimi naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi natokea Mwanza, ndo nyumbani kwetu. Lakini hata Magugu ni nyumbani kwetu kwa sababu ni Tanzania, na Tanzania tunaruhusiwa kuishi popote kwa uhuru kabisa wa kutosha. Unaishi popote ulipo kwa uhuru. Hili swala liko kikatiba. Ndugu zangu, nataka tu niwaambie kwa ninyi mnaoishi huku, CCM imeamua kukandamiza haki zenu. Mna haki nyingi mnazostahili, ikiwemo hii ya kuishi mahali unapopataka mwenyewe, ili mradi huvunji sheria. Sasa Chama cha Mapinduzi katika ukanda huu, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, kwa kweli kwa miaka mingi kimekuwa hakiwatendei haki. Of course sehemu mbalimbali za Tanzania hazitendewi haki, lakini ninyi huku mna mambo yenu ya huku ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwatendei haki. Niwape mfano wa mambo machache. Mkoa wa Manyara una mbuga za wanyama. Mkoa wa Arusha vivyo hivyo una mbuga za wanyama. Maeneo haya yana madini ya kutosha ikiwemo Tanzanite. Maeneo haya yana ardhi nzuri ya rutuba ya kuweza kulima kama ninyi mnavyolima leo hapa Magugu, mnalima mpunga kwa wingi, lakini serikali yenu haiwapi haki ya kuyafanya haya vizuri. Mfano wangu wa kwanza wa udhalimu wa CCM ni pale ambapo inapofikia hatua inakwenda kutafuta Waarabu wa Dubai, inakuja kuuza mali asili za nchi, inakwenda kutafuta watu wa nje kuuza mali asili ya nchi. Wakati Nyerere anaichukua hii nchi kutoka kwa wakoloni, alifika mahali akasema hataki kuchimba madini, hataki kufanya lolote, anasubiri Watanzania waelimike waweze kuja kuchimba wenyewe madini yao na kufaidi mali asili yao wenyewe. Nyerere hakutaka hayo mambo yaguswe, akaamua kukaa nayo mpaka asubiri Watanzania waweze kupata akili na elimu ya kuwatosha kufanya hayo mambo. Lakini alivyotoka tu tukaanza kusikia sijui ilikuwa ni Loliondo ile, sijui ni wapi kule, mpaka kuna mtu mmoja alikufa kwa helikopta kule akapigwa panga akafa, kama mnakumbuka. Waarabu wameuziwa mbuga ya wanyama huko, wanachukua twiga wanapeleka Dubai. Sasa hivi wameanzisha mbuga za wanyama kule nyingi kabisa, lakini wanyama wanatoka Manyara na Arusha, wanyama ambao wanatakiwa kuwanufaisha ninyi, serikali yenu imeuza kwa Waarabu huko. Juzi juzi tumeona Wamasai hapa wametolewa kwenye maeneo yao ya asili wakahamishwa wakapelekwa mbali, kisa Mwarabu anakuja kununua lile eneo, kapewa Mwarabu mali zenu zile ambazo wakati wa Magufuli alitunga sheria ya kusema kwamba mali asili za nchi ziwanufaishe Watanzania, zisiuzwe. Sasa serikali iliyoko madarakani ambayo imepita na humu kuomba kura, kama haijapita itapita, kazi yake sasa hivi ni kuuzia Waarabu. Si mmeshuhudia wenyewe Wamasai wanahamishwa huko, au unasema uongo? Si Wamasai wamehamishwa huko kwenye maeneo yao ambao wamekaa miaka na miaka, wamehamishwa wakapelekwa sijui wapi kule. Sasa huo ni uonevu. Wamasai wamekuwa wakiishi humu humu muda wa miaka yote ya tangu dunia imeumbwa hii, hawajawahi kuua hata swala, wanakula mbuzi wao. Afadhali na sisi Wasukuma huwa tukichanganyana na wanyama kule tunapenda kuua na nyati, tunapenda kuua na nini, lakini ninyi huku mnaishi vizuri kabisa na mali asili ya huku. Lakini Chama cha Mapinduzi kinaona haitoshi, kinaona kiwatimue kabisa, muondoke kabisa, mwende mbali, Waarabu waje wachukue. Uwanja wa ndege wa Kilimanjaro wamepewa Waarabu, Hizi mbuga mbuga huku zimepewa Waarabu, Wamasai wameondolewa. Ninyi mnabaki hapa, mali asili yenu inatumika kunufaisha watu wengine, ninyi mko hapa. Halafu mnacho Chama cha Mapinduzi na rais yupo. Yaani wanaofinyanga finyanga wanavyotaka, halafu na ninyi mmekubali tu. Kwa nini isifike mahali mseme kwamba sasa imetosha? Kama ni ninyi mmetufinyanga finyanga na kutufukuza kwenye mali asili zetu, kutunyang'anya ardhi yetu bila utaratibu na kuiuza kwa wageni, sasa imefika mwisho. Sasa ni mwisho wenu huu. Kumbukeni kwamba ninyi wananchi, katiba inasema wazi, ninyi ndio mnaoweka madarakani mamlaka au rais mnamweka madarakani, ninyi ndio waajiri. Niko hapa mimi sasa hivi napiga stori hapa na waombeni kazi. Mimi natafuta ajira kwenu, naomba kazi niwatumikie, lakini kazi ninayoiomba niwatumikie ninyi ndio mtanipa masharti ya kwamba tunakokutuma kwenda kafanye 1, 2, 3, 4, 5. Mkiniambia kwamba tumekwambia ufanye haya halafu sijafanya, ninyi katiba imewapa tena mamlaka ya kutoa rais yoyote aliyeko madarakani kwa kutumia njia hizo hizo za kikatiba, kwa sababu hajatekeleza yale mambo mliyomtuma. Sasa niwaambie tu jambo moja. Wakati huu ndio wakati wenu wa kuhakikisha maliasili zenu zinakaa sawa. Kule Mererani kule walijaribu, Magufuli alijaribu kuzuia angalau mali isitoke nje, iweze kutunufaisha tupate pesa, ziweze kujenga mabarabara, ziweze kutuhudumia kwenye mahospitali yetu. Ameondoka Magufuli, sasa hivi kinachoendelea kule wanajua wenyewe tu CCM, wengine hamwezi kujua. CCM ina ugonjwa wa kansa, kansa aina ya rushwa, ya wizi, kutojali watu. Ndugu zangu, tusimameni pamoja, tukemee ufisadi, tukemee nchi yetu kuuzwa, tukemee misitu yetu kuuzwa, tukemee bandari zetu kuuzwa, tukemee unyanyasaji uliopo wa kuwafanya watu wawe watumwa ndani ya nchi yao. Watanzania leo hawana uhuru wa kutosha ndani ya nchi yao. Kila wakitaka kuongea jambo wanaogopa kupotezwa. Leo hii watu wanakuja kupoteza watu kwa kivuli cha jina la polisi. Sisi ni polisi, tunakukamata. Mbona uniform hamna? Utajulia huko huko mbele ya safari. Unakamatwa, kumbe pengine umekamatwa na majambazi tu, hata sio polisi. Lakini kwa sababu watu hao wanafanya maovu yao kwa jina la polisi, sisi tunawatenganishaje na polisi wetu? Tunawatenganishaje na maagizo ambayo wakubwa wanayatoa kwa polisi ambao wako hapa? Sisi wanatakiwa watulinde. Tunatenganishaje? Watu wamekuja wamekukamata, hawana uniform lakini wana bunduki. Ukiwaambia watoe kitambulisho hawataki, wanapoteza watu. Tunatofautishaje jambazi na polisi sisi? Tunawezaje kumwona mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi akihubiri amani wakati haki haitendeki? Tunajua fika amani ni tunda la haki. Bila haki hakuna amani inaweza ikapatikana. Chama cha Mapinduzi kimesahau kwamba kuna haki Tanzania. Kinajifanyia mambo kinavyofanya na kinavyotaka. Ndugu zangu, tarehe 29 na iwe tarehe ya ninyi kuamua. Mnao uwezo wa kuamua, msiwe waoga wa kuamua. Nchi hii ni ya kwenu, ninyi mkiamua nani atawazuia? Mnao uwezo, na uwezo huo mnao ninyi wenyewe. Tarehe 29 kawaombeeni CCM. Mkiwaacha msilalamikie mambo yafuatayo ambayo nataka kuyasema. Sasa hivi Tanzania nzima mnalalamika matibabu yamekuwa gharama kubwa sana, hamuwezi kutibiwa mnavyotaka. Mkienda hospitalini hakuna madawa, mkienda hospitalini hakuna watumishi. Chama cha Mapinduzi kinawakopesha maiti kwamba sasa hivi eti nao ni sera sasa ya kwenda kinawaahidi, mkitupa tena miaka 5 tutahakikisha maiti yenu hailipiwi, tutawakopesha, tutaiondoa, halafu baadaye ndo mtalipa kidogo kidogo. Wanakuja kuomba kura, wanawaambia maneno hayo ambayo wakati huu wanazo pesa, wanawaambia kwamba watawakopesha maiti, wanawaambia watatibu kansa, watatibu kisukari, watatibu magonjwa ya figo, watatibu na ugonjwa wa moyo.
Wengine wanamwachia nani? Wanachotamba nacho na magari 200 500 ya kwenye kampeni, si ni kodi zenu? Si mnalipa ninyi? Leo hii kwa nini wanafanya uchambuzi wa magonjwa ya kuyatibu? CUF inasema hivi, mimi nikichukua madaraka, Gombo Samandito, Gombo mwanaume wa shoka, mwanaume mwenyewe ni mimi. Matibabu dakika moja tu nikimaliza kuwapa yanaanza kuwa bure, na wala hapa hatufanyi maigizo, ni bure katika ngazi zote za hospitali za serikali. Hospitali yenu ya mkoa itakuwa kama KCMC. Nasema haya kwa sababu pesa zipo, ila sisi kwa kura zetu tunawaruhusu CCM waendelee kuiba, kwa sababu tatizo lililoko hapa sio mali asili, tatizo lililoko hapa sio pesa, tatizo lililoko hapa ni wizi. Ndugu zangu wa Tanzania, wala msihangaike kutafuta mchawi. Mchawi ni CCM, lakini CCM sisi wenyewe ndio tunampa hayo mamlaka ya kwenda kuendelea kuiba miaka yote ambayo ameendelea kuiba. Imefika kipindi mpaka rais mwenyewe anakaa anaanza kuwaambia watu kwamba mnakula sana mtavimbiwa, kuleni kidogo kidogo, mle kwa urefu wa kamba zenu, kwa sababu ninyi mnakula mpaka kwenye meza za wenzenu, ndio maana mnagombana. Akasema rais huyo huyo leo na mdomo huo huo anakuja kupita hapa kuwaombeni, niongezeni miaka mingine 5. Tena sisi bana tunatiki Oktoba, tunatiki kwa Gombo Samandito, sio CCM. Tuko tayari kutiki kwa Gombo Samandito Oktoba hiyo. Mimi nawaambia, nawaonyesha kwamba CCM inawaonea kiasi gani. Mnastahili kutibiwa bure na serikali ya CUF itawatibu bure. Elimu mnastahili muipate bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, na mikopo ya chuo kikuu tunafuta. Kwa sababu mimi enzi zangu za nyuma kidogo nimesoma bure, nilikuwa napata warranty, napewa na pesa shuleni, tunasoma bure. Chuo kikuu nimesoma bure. Leo hii Tanzania imekuwa na kasoro gani mpaka watu wote wao wanaambiwa kukopeshwa, mara si kufanya nini, na pesa zao zenyewe hawalipi kwa wakati. Zikitaka kukopeshwa zinachukuliwa zinakwenda kuwekwa kwanza kwenye account fixed deposit kule, ili zikafanyiwe biashara ndo zirudi kule. Kataeni kunyanyaswa. Hakuna malaika atakayekuja kuambia kwamba kataeni kunyanyaswa. Tutawaambia sisi hawa hawa wapinzani, ila msipotusikiliza basi cha mtema kuni mtaendelea kukiona. Lakini sisi tunawaambia achaneni na CCM inawafanyia biashara. Hospitalini kule imeweka malengo kabisa ya kukusanya mapato. Hata kazahanati kenu niko nako hapa hospitali hapa Magugu, ukifika pale una hela upokelewi, ila akienda bunge pale hata kama ana hela anapokelewa. Wakienda wakubwa kule, mkuu wa mkoa sijui nani, hata kama ana hela anapokelewa. Nenda wewe mwenye kura yako sasa. Umekuja na CCM hapa amekupa 500, 2000, uende kwenye mkutano wao wenye magari mengi. Halafu ukifika hospitali kule wanakuambia lipa hela bwana. Sasa swala hili lazima ninyi ndio mlikatae. Gombo peke yake hana huo uwezo. Lazima ninyi ndio mkatae, mwanze kukataa. Niwaambie tu ndugu zangu, hatuna tatizo la ajira Tanzania, kwa sababu shule zetu za sekondari za msingi zote zina upungufu wa walimu, lakini walimu wako mtaani hawana ajira. CUF inasema tutawaajiri wote bila kuacha hata mtu mmoja, kwa sababu nafasi zipo. Shida wanasema ni pesa, lakini na pesa tunajua zipo, ila wamekula, kwa sababu mpaka sasa hivi wamekorofishana huko CCM. CCM kuna waka moto sasa hivi, si mnajua kuna waka moto wa kueleweka kule. Sasa wanatoa siri zao sasa kule wakiwa kule, wewe bwana fisadi umenunua mgodi fulani, wewe bwana fisadi umefanya hiki, wewe fisadi umefanya hiki, wanaambizana wenyewe. Sisi tumekaa pembeni tunasikiliza, mzee, kumbe ndo zao hizi. Tukija kwenye mkutano na sisi tunawaambia nini? Kwamba wamesema wanaiba. Sasa litakuwa ni chaguo lenu sasa, mwape waendelee kuiba au muache nao, mchukue watu wengine mwaweke nao madarakani. Nao wakiiba mnafanya nini? Mnatoa na wenyewe. Wazee wangu mlioko hapa, yoyote mzee mwenye kuanzia miaka 60 na kuendelea, CUF ikiingia madarakani atapata posho kila mwezi, atakula pesa. Pesa ipo ya kutosha, pesa ipo ya kutosha. Sisi tutadhibiti wizi ambao upo. Mimi nitapambana na hiyo rushwa kwa nguvu zangu zote, nitapambana na ufisadi kwa nguvu zangu zote, ili mradi nina sapoti yenu wa Tanzania.
Ninyi Watanzania mkiniwezesha mimi kupambana nao mafisadi, nitapambana nao, ila mkiniacha peke yangu sitaweza kupambana nao, sitaweza. Wana nguvu hao, mtaona walivyo na nguvu, mnajua wenyewe. Sasa hawa wanataka umoja, na nguvu ya mnyonge ni umoja. Ninyi msiposhikamana mtaendelea kuliwa kama simba anavyokula nyati porini, alafu nyati wengine wamemwangalia tu, wanazunguka hivi, nyumbu analiwa mpaka anamaliza kuliwa, wengine wanatizama tu kwa macho hivi, hawataki hata kwenda kumsaidia. Sasa na ninyi Watanzania msiwe kama nyumbu, kataeni kunyanyaswa na CCM. Imewaahidi mno, lakini haitekelezi. Sasa mimi niwaambie wazee wangu, mtakuwa mnakula posho kila mwezi, msiwe na wasiwasi kabisa. Unaona ndugu zangu, watumishi wa umma tutahakikisha tunawatendea haki kwanza watumishi wa umma, tuwajengee nyumba, mishahara yao iwe safi, waweze kututumikia vizuri. Lakini kwa sababu hao wanatumika pia kwenye ufisadi, wakiiba, tutakachowafanya ni kuwafilisi. Tutafilisi mwizi yoyote sisi au mla rushwa, tutamfilisi. Tunachohitaji pesa, sio kumfunga mtu. Hatutaki kujaza mahabusu wala magereza yetu, watu waendelee kukaa mle ndani, halafu tunaendelea kuwalisha watu wazima na akili zao. Sisi mtu akiiba kafu, jino kwa jino, umeiba pesa umeitolea hapa, unairudishia pale pale. Tunakukamata, tunafilisi kila kitu cha kwako ulichonacho, halafu tunakunyang'anya na vyeti, tunapiga moto na huajiriwi tena Tanzania ukiwa mtumishi wa umma. Lakini tutaanza kwanza na kukupa kitu kizuri ili uweze kututumikia vizuri. Ukishindwa kutumika vizuri na pesa tumekupa, tunakushughulikia. Ndugu zangu, mmeona uhuru wa Tanzania umepotea potea. Wengi wanalalamika habari ya kutekwa, amani imepotea. Nyerere alishawahi kusema nchi ambayo watu wake hawana uhuru, hawajiamini, hawawezi kutembea kwa uhuru, wana wasiwasi kwamba asubuhi mlango unaweza ukagongwa au jioni anakuja kuchukuliwa na kupelekwa jela, nchi hiyo haiwezi kuwa na maendeleo. Kwa hiyo CCM haiwezi kuhubiri maendeleo wakati watu wake hawana uhuru, wanaogopa kutekwa, wanaogopa kupotezwa. Ndugu zangu, tuikataeni CCM ili tusipotezwe. Haki ya kuishi tuweze kuizingatia. Leo hii vijana wetu wanapotea, wanafanya nini? Tukifuatilia tunaambiwa watu wasiojulikana, lakini wenyewe wanapokwenda kuteka wanajitambulisha kwamba ni polisi, polisi wasio na uniform. Mwisho wake hata polisi hawa wanaotulinda sisi, ambao sisi tunawaamini na wamepewa jukumu la kutulinda na kuhakikisha usalama wetu, tunaanza kushindwa kuwatofautisha polisi wema na polisi wabaya, kwa sababu hata hao wabaya, wezi na majambazi wanakuja kujitambulisha kwa jina la polisi. Sasa na serikali na yenyewe imeangalia tu polisi wenyewe jina lao linatumika vibaya, lakini wanakubali jina lao litumike vibaya, sisi tukae bila amani. Mimi katika mkutano huu naomba niwaombe vyombo vya dola, kama ambavyo na ninyi mnatakiwa mnisikia hapa na viomba vyombo vya dola, naomba viwe refa mzuri, vitende haki kwenye kila chama, kwa sababu kama kuna kile wanachokipata hao vyombo vya dola kutoka Chama cha Mapinduzi, hata CUF ikiwa madarakani itawapatia tena na kitu kingine kizuri zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi vyombo vya dola vinatumika vibaya, lakini pia havihudumiwi vizuri. Sisi hatutatumia vibaya vyombo vya dola na tutavihudumia vizuri, lakini kwa sasa tunaviomba vyombo vya dola vitende haki, viache atakayeshinda atangazwe kushinda, atakayeshindwa naye akubali kushindwa. Wasikubali kutumika kwenda kupiga mabomu, kuvunja watu viuno vyao, wakati polisi hawa na vyombo vyote vya dola ni watoto wetu, ni baba zetu, ni dada zetu, ni kaka zetu, ndio sisi hawa hawa. Leo inawezekanaje bunduki tuliyoinunua kwa kodi yetu itupige risasi yenyewe tena, eti kisa tu kwa sababu tumesema tunataka kuandamana? Sasa kama ni hivyo, hayo maandamano siyafutwe kwenye katiba? Si yameandikwa kwenye katiba? Imeandikwa maandamano yapo. Sasa leo hii sisi watu wakitaka kuandamana tunakwenda kuwapiga risasi. Naomba vyombo vya dola, nawasihi sana kwa heshima na taadhima, kuweni marefa wazuri, kwa sababu tunayoyatetea sisi Hatuyatetei kwa ajili ya wanakafu peke yake, tunayatetea kwa ajili ya Watanzania wote ambao wanaonewa. Mbuga ya wanyama ikiuzwa, imeuzwa na ya kwako wewe polisi. Kwa hiyo tunawaomba sana vyombo vya dola, watendeeni haki wazazi wenu, watendeeni haki watoto wenu, watendeeni haki wadogo zenu, watendeeni haki kila Mtanzania aliyepo hapa, ili haki ikitendeka, nyinyi hamtapata shida ya kuangalia amani, kwa sababu amani itakuja yenyewe. Amani ni tunda la haki. Kwa hiyo ndugu zangu, chagueni chama cha wananchi CUF ili haki iweze kutamalaki. Vinginevyo hatuna njia ya kufanya, tunakuja tu kuwaambia tuchagueni, lakini hatuwezi kuwalazimisha mkono wako kunipigia kura, ila tunawaomba kwa sababu angalau ya CCM mnayafahamu, ya kwetu hamyajui. Sasa mmeyafahamu sana ya CCM, maovu yao mengi mmeyafahamu, lakini hamtaki kuyaacha. Sasa sijui mnafikiri kwamba mkiyaacha tunaokuja tutawaharibia sana. Hapana, katiba inawaruhusu kutufukuza na sisi tukiwafanyia mambo ambayo ni ya ajabu ajabu. Ndugu zangu, enzi za Magufuli alizungumzia habari ya umeme, akasema kwamba umeme vijijini utolewe kwa 27,000 tu, labda mijini kidogo umeme upande pande, na akajenga bwawa la Mwalimu Nyerere, akasema kwamba umeme huo ukikamilika tutakuwa na umeme wa ziada. Tumemsikia mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni mgombea wa urais, ambaye ni mgombea wa urais kama mimi, anasema sasa hivi tuna umeme wa ziada Tanzania. Lakini cha kushangaza, juzi tu amekwenda kununua umeme Ethiopia ili tulipe kodi tena mkandamizwe na umeme huko umezidi kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini kaenda Ethiopia kule anasema ananunua umeme. Yaani mimi hata sielewi. Mdomo huo huo unatuambia kwamba umeme umezidi, mdomo huo huo unatuambia kwamba tunanunua umeme, hatuna umeme wa kutosha. Wakati tukienda Kagera wanatumia umeme kutoka Uganda, tukienda Sumbawanga wanatumia umeme kutoka Zambia. Sisi umeme umezidi, lakini leo unakatika kila siku, leo umeme haupo. Sasa CUF inasema hivi, tukiingia sisi madarakani hamtalipia nguzo ya umeme. TANESCO wakikuoneni umemaliza kujenga nyumba, watauleta umeme mpaka nyumbani kwako bure bila kukutoza hata 27,000, hata pesa nyingine yoyote. Uwezo huo upo, mtawalipa kidogo kidogo. Ukinunua karuku utakata ka pesa kidogo kule. Kwa nini tulipie nguzo? Hiyo biashara ni marufuku. Gombo za Mandito akiwa rais, ni marufuku Gombo za Mandito akiwa rais. Michango ya ovyo ovyo ya kipumbavu, sio ya nini, mara changia kituo cha polisi, changia madawati, changia madarasa, sijui changa hiki cha, hakuna hiyo biashara. Tuna mali asili inatutosha. Chama cha Wananchi CUF tutajenga viwanda vingi kabisa, na serikali itajihusisha na swala la ujenzi wa viwanda, kwa maana kwamba viwanda vya watu binafsi vitakuwepo na viwanda vya serikali vitakuwepo. Viwanda vya serikali tunataka ile kodi na faida inayopatikana yote kwenye viwanda vya serikali na uzalishaji unaotokana na serikali viende vikahudumie Watanzania bure, vitoe hizi huduma tunazosema za bure. Maana watu wengine wanaweza kuniuliza, utawezaje kuajiri watu wote? Utawezaje kutoa huduma ya afya bure? Hatujazoea. Maana walio wengi ninyi hapa mmezaliwa wakati ambao huduma za afya ni za pesa, elimu ni pesa, kila kitu ni pesa. Sisi tuliokuwa wakati ambao tunapata hivi vitu bure tunajua kwamba vinawezekana. Ninyi hamjui kwamba vinawezekana. Sasa tunawaambia vinawezekana. Viwanda hivi tutakavyovitengeneza sisi vitakwenda kutoa faida ambayo itatumika 100% kwenye serikali.